Bana, bado tunaendelea na maombolezo ya Didah, na moja kwa moja kuna kitu ambacho Diamond Platnumz amekifanya. Kikweli kabisa utaona namna ambavyo Didah na Diamond Platnumz walikuwa ni watu wa karibu sana. Ijapokuwa huko nje ilikuwa ni ngumu kutambua kwamba Diamond Platnumz na Didah wapo karibu vile, lakini Diamond ni wazi kabisa kwamba ameonyeshwa kuguswa sana na msiba huu hapa wa Didah. Na leo hii ukiingia Instagram utatambua namna ambavyo Didah aliishi vizuri na watu mbalimbali. Of course kila mtu leo anamposti Didah na anaongelea mazuri mengi sana ambayo Didah alikuwa anayafanya. Sasa moja kwa moja Diamond Platnumz kuna hii hapa video ambayo ameshare na sisi. Hizi ni clip ambazo hatujawahi kuziona kabla, lakini Diamond Platnumz alikuwa amezihifadhi, na hizi clip zinaonyesha ukaribu na namna ambavyo Didah na msanii Diamond Platnumz walivyokuwa wanaishi vizuri kabisa kama dada na kaka, lakini bosi na mwajiriwa wake na vitu kama hivyo. Kikweli ukiangalia hapa video moja kwa moja machozi yataweza kukutoka, na hapa juu kuna wimbo ambao Diamond Platnumz ametumia huu wimbo. Huu wimbo kidogo umeleta huzuni kwa watu wengi sana. Kikweli kabisa hili jambo limegusa watu wengi. Basi tazama vizuri kabisa hapa video na utaweza kuandika comment yako yoyote kuhusiana na jambo hili hapa la Diamond Platnumz kumposti Didah, na ameweka emoji pale kwamba ameumizwa sana na jambo hili hapa. Na huu hapa wimbo kuna ujumbe ambao unasikika hapa unasema kwamba hili limeniumiza sana. Huu wimbo ni wa Zabron Singers, ni wimbo kwa ajili ya msiba na ndio wimbo ambao Diamond Platnumz ameutumia hapa kupitia akaunti yake ya Instagram. Basi leo hii utaenda kwenye akaunti ya Instagram ya Diamond Platnumz utakutana na hilo jambo, na kikweli kabisa utaona namna ambavyo Diamond Platnumz ameguswa haswa na msiba huu hapa wa Didah. Asante sana, endelea kutazama video mbalimbali kutoka Hot Chamber TV.